Potelea mbali kabisa, lakini kidogo kidogo nasikia, my friend, huyo Yesu uliyemuona akisulubishwa pale mahali fulani, huyo Yesu nasikia kwa nimemuona mimi mwenyewe kwamba amefufuka. Alafu nao unasema Bwana, mtu hawezi fufuka mpaka siku ya kiyama. Mtu hawezi fufuka, huo ni uongo. Maanake wewe hautakuwa umeokoka bado. Ndio sababu nimesema kwamba kusaliwa na Mungu maanake ni kuamini Injili, ni kuamini neno Kristo Yesu na kazi yake kamilifu. Maanake Yesu hakusikwa akakwama kaburini. Yesu alisikwa akafufuka. Maanake usipoamini kwamba Yesu alifufuka, wewe ni mwenye dhambi. Haleluya! Usipoamini kwamba Yesu alifufuka siku ya tatu, kwanza siku ya tatu, si ya pili ama ya kwanza, ni siku ya tatu. Usipoamini hivyo, wewe ni mwenye dhambi kabisa kama wengine. Haleluya! So naamini Injili maanake unamwamini Yesu Kristo pamoja na kazi yake kamilifu. Hivyo wewe uliamini kweli, umesaliwa na Mungu tayari, unakuwa umesaliwa na Mungu tayari. Na huko ndio kufanya nini kunakomaanisha kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako. Huko ndiko kunakomaanisha kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako.
Hebu soma hiyo John 3:3. Hii sijui imesema aje. Alafu
3:3 nasema Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
sasa unajua hii imesema ati I tell you most solemnly unless a man is born from above.
Pia ni sawa.
Sa,
Hiyo ndio iko accurate ukienda kwa original.
Hiyo ndio iko sawa kabisa. Kwanza inafaa ikuwe from above.
Original zimetumia hiyo jina from above.
Hiyo sasa ukifuatilia ndio sawa kabisa, from above. Tumesaliwa kutoka juu. Na anaposema kusaliwa from above maana si hizi ni Luka basi pia ni mtu anasiangalia. Usianze kusema mtu asipozaliwa huko juu huko juu. Kuna mahali maandiko yanasema sisi wenyeji wetu ni wa mbinguni. Anaposema wenyeji wetu ni wa mbinguni, haimaanishi mawinguni juu ama makao ya huko sijui huko watu wanakimbilia huko. Haya, twende hiyo John chapter 3 tusome 14 na 16. John chapter 3 14 mpaka 16. Inasema, na kama vile Musa aliyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kila mtu afanyaye nini? Kila mtu afanyaye nini?
Amwaminie.
So dhambi ni nini?
Kutoamini.
Yaani hivi vitu viko tu rahisi. Kama mtu aaminie apate uzima, so asipoamini hana uzima, na uzima ni Roho Mtakatifu ndani ya muamini, ama ni kuwa na huo ufahamu ndani yako. Unapokuwa na ufahamu ndani ya Kristo, manake unaelewa kwamba kabisa Kristo yuko ndani yangu. So anasema namba 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani namba 15 imenifurahisha kweli. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kila mtu aaminie. Imagine iko tu wazi, akasema ili kila mtu awachaye ulimwengu. Akasema ili kila mtu aachaye matendo mabaya. Hajasema ili kila mtu awachaye uasherati awe na uzima wa milele. Bwana hii huyo azungumzii mambo ya matendo ya mwili, anazungumzia mambo ya imani. Anazungumzia mambo ya asili. Ukiamini unapokea asili mpya, unapokea uzao mpya, unakaa ndani yako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So Yesu anaposema hapa, maandiko yanaposema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Hana budi kuinuliwa. Na angalia haya pato ni machatiliano baina ya Yesu na nani? Na Nikodemo. Haleluya.
Maanake Yesu anasema mimi sina budi kufa msalabani. Haleluya.
Amina.
Yesu anamaanisha kwamba mimi sina budi. Yaani maana ni lazima nife wapi? Nife msalabani ili kila mtu.
Msalabani.
Yaani Yesu anaposema, nieleweni vizuri. Yesu anaposema hivi, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Maanake Yesu anamaanisha nini? Mimi sina budi kufa msalabani ili kila mtu aminie awe na uzima wa milele. Haleluya. So hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amina. Wa milele.
So anasema yeye ni lazima afe. Lazima afe ili kila aminie. So ilibidi afe, asikwe, afufuke siku ya tatu ili kila mtu aaminie Yesu katika ufufuo wake. Haleluya.
Amina.
Aaminie Yesu katika ufufuo ama ufufuko wake. Na hayo ndiyo majibu ya Yesu kwa Nikodemo juu ya kuzaliwa upya na kuona ama kuingia ufalme wa Mungu. So kumpokea Kristo ndio kuzaliwa na Mungu. Kumpokea Kristo ndio kuzaliwa na Mungu. Kuna mahali anasema bali wote waliompokea, manake waliomwamini Yesu, ni bali wote waliompokea, manake waliomwamini Yesu Kristo aliwapa uwezo. Ukisoma hiyo John chapter 1 number 12 inasema bali wote waliompokea, bali wote waliompokea, John chapter 1 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina, ndio wale waliaminio jina, sio ndio wale wameacha matendo, sio wale wameacha vitu, ni waliaminio jina.
Aliwapa uwezo wa kufanyika wana lake lake.
Kwa tulikuwa mbali sana hivi vitu tumekuwa tukitembea na ile tukasema wakati mwingine kuamini Bwana.
Cha msingi tu yani ni kuamini.
Na watu wakubali hiyo. Jana mimi nilikuwa najaribu kuwaambia. Walinigombanisha mpaka wakaniambia Biblia yenye nasoma siku hizi si mzuri. Niachane nayo. Mafunzo yangu ni ya kupotosha. Kila mtu alikataa akaniambia hapana. Hapana. Biblia yenye nasoma siku hizi nirudi tu kwa ya kitambo.
Tunarudi tu kusoma maandiko iko clear. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So waliompokea maana yake ni waliofanya nini?
Ndio huwa
Ndio wale
Yarudi kwa ya kitambo.
waliaminio jina lake.
Kwa hivyo ya kitambo walikuwa wanaipenda.
alikuwa ananiambia unatufunza vipi lakini hii ile ya kitambo rudi tu kwa ile si ya kupotosha kabisa.
Arudia ile ya kitambo ya sheria na Torati.
Sheria na Torati.
Wakati neema.
Niliwaambia nilitoka huko kwa sheria. Hii hapana. Na wakabaki wakinikataza hapana. Kwa sasa hii nayo tutasikia.
Wani wanatakaje?
So nataka niwafunze ile oh, ukiacha unakuwa mtakatifu kuanzia unakuwa mtakatifu kuanzia.
Sheria, wafundishe sheria.
Kwanza ilikuwa mambo na ati kuwa msafi, unakuwa msafi kuanzia yaani ati hautajamiana na mume wako kuanzia Thursday mpaka Sunday. Sasa wewe hapo inafaa ukuwe msafi mpaka Sunday, ukiingia kwa hekalu ukuwe msafi.
Aombee macho ya mioyo yao yatiwe nuru.
Alafu unajua hiyo wakati
Haya, sasa hiyo kwa kwamba sisi wa mama vile ulitufunza wakaniambia hapana. Sasa hapo ndo nilipotea kabisa. Unafunga maombi.
Yaani mama kuwa kwamba kwa siku zake ni najisi kweli.
Ukienda kanisa unafunga maombi. Watu wanaomba, hakuna penetration.
Palipo sheria kuna uhuru.
Sasa ukienda hivyo ukiwa hivyo unafunga maombi. Na ikawa tu serious, wakakataa kabisa.
Yaani ni sawa. So maandiko yanasema bali wote waliompokea maana waliompokea ni waliomwamini Yesu Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, wanaoamini, waliosaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Namba 14, namba 13. Nasoma namba 13. John chapter 1:13 nasema waliosaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Haleluya. Waliosaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mtu nini si wala si kwa mtu bali kwa Mungu. Bali kwa Mungu. Bali kwa Mungu. John chapter 1 5 1 1. John chapter 1 nini? First John, sorry, First John chapter 5 1.
First John, First John. So inasema hivi, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristu amesaliwa na Mungu. Haleluya. Asiko tu rahisi kwa jamani, siko tu wazi. Kwani watu wanataka watafsiriwe hivi? Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristu amesaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyesaliwa na yeye. Haleluya.
Amina.
So Yesu Kristo, ama tumempokea Yesu Kristo katika ufahamu wa kweli. Tunampokea Yesu Kristo katika fahamu zetu, ufahamu wa kweli. Ulimwamini katika kweli yote. Manake ulimwamini wewe uliyempokea Yesu Kristo katika ufahamu wa kweli, ulimwamini katika kweli yote. Manake umesaliwa na Mungu tayari, ni mtoto aliyesaliwa na Mungu mia kwa mia. Unaso chapa kamili sababa yako. Haleluya.
Amina.
Unaso chapa kamili sababa yako, na hapo tayari umejengwa juu ya msingi wa kweli. Manake umejengwa juu ya msingi wa kweli. Waefeso 2:20. Umejengwa juu ya msingi wa kweli. Umejengwa juu ya msingi wa kweli. Umejengwa juu ya msingi wa kweli. Waefeso 2:20 inasemaje? 2:20 inasema ya kwamba mumechengwa, muamini, mumechengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristu Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Ya, so tumechengwa juu ya msingi wa kweli. Hebu tusome Isaya kidogo, Isaya 28:16. Isaya 28:16. Isaya 28:16 inasema nini? 28:16. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminiye hatafanya haraka. Haleluya. Msingi ulio imara. So tumechengwa kabisa, kanisa limechengwa ndani ya Kristo. Wewe umechengwa, wewe ni msingi imara. Haleluya. Wewe ni msingi imara, hauwezi, sijui watu wanasema kutingisika ama ni nini, mimi sijui hiyo, lakini wewe najua tu kwamba wewe ni msingi imara, umechengwa kabisa. 1 Corinthians chapter 3:11. Wakorintho wa kwanza 3:11 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 3:11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa tayari, Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Na wewe uliyesaliwa na Kristo, maana yake umechengwa. Kuna mahali inasema tumechengwa, sisi ni nyumba ya Roho. Tumechengwa tuwe nyumba ya Roho, maana yake tumechengwa, sisi ni makao kabisa. Sisi ni makao. Yaani unaweza ukafika tu mahali, unaweza tu ukafika mahali ukajifunia tu kabisa ukasema kwamba yani baba yangu anasema hawezi toshea kwa nyumba ambazo zimejengwa na mikono za wanadamu. Yaani hatujenge makorofakani, baba hawezi toshea ndani. Alafu tena unaweza ukasimama tu ukasema yani Mungu anasema, yani Mungu atoshei humu duniani isipokuwa tu atatoshea ndani yangu. Haleluya. Anakaa ndani yangu. Maana anasema duniani ni mahali pa miguu, maana hata atoshei.
Lakini akimwamini mwanadamu, Mungu anatoshea ndani yake. Haleluya.
Amina.
So anakuwa amefanya makao rasmi ndani ya mwamini. First Peter chapter 2, First Peter chapter 2 kuanzia 6. Somo letu linasemaje kwa wale walikuja? Je, tulikuwa tumeshaanza. Linasemaje? Sumsomee kwa yule anaweza kuwa anataka kulijua.
Mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya ya milele.
Ya hali mpya, mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya. Ni somo ambalo tuliweka katika mtandao wa WhatsApp. Sasa tunaliweka wasiwasi kwa sababu kuna wengine hawana hiyo mitandao. So ni faida kwa wale ambao hawana hiyo mitandao ili nao pia wafaidike kwa ajili ya hilo somo. First Peter chapter 2. First Peter chapter 2 6 to 9 inasema hivi. Inasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Yaani hiyo heshima ni kwa wanaofanya nini? Wanaoamini. Bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaa mkuu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwasa kwa neno lile wasiloliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, Yaani muamini ni mzao mteule. Muamini ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Muamini ni mzao mteule. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Yaani sijui kama unaona asili yako hapo, unaona mambo yanayokuhusu. Mengine tuligusia Jumapili hapo. Yaani hebu rudia nyuma yangu, sema kwamba sema mimi ni mzao mteule,
Mimi ni mzao mteule,
Mimi ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme,
kuhani wa kifalme, taifa
taifa takatifu,
taifa takatifu,
takatifu,
mtu wa miliki ya Mungu.
mtu wa milki ya Mungu.
mtu wa milki ya Mungu.
Bwana, yani ukisimama obvious tu ukasimama kwa watu kama wale wanakupinga hao, ukasema haya maneno, unasikia wanaanza kuchomeka katika mioyo yao. Wanachukua katika neno. Maana hili wanachukua katika hili jiwe hili wanachukua katika neno. Wanachukua kwa namna gani? Wanashindwa namna ya kupata kweli ndani ya neno. Wanashindwa tafsiri iliyo sahihi. Wanachukua katika kutafsiri maandiko yaliyo sahihi, wapate kweli ndani yake. Sasa anasema kwamba anasema watu wa miliki ya Mungu mpate kusitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sasa unaona vile mwana wa Mungu alivyo smart. Yaani mwana wa Mungu ako smart. Ako smart. So kwa ufunuo wa imani kamili ndani yako mwamini ni kwamba wewe ni mwenye haki na mtakatifu wa kweli wa Mungu. Kwa ufunuo wa imani kamilifu ndani ya muamini, kwa ufunuo wa imani kamili ndani yako wewe muamini ni kwamba wewe ni mwenye haki na mtakatifu wa Mungu, mtakatifu wa kweli wa Mungu. Kwa ufunuo wa imani kamili ndani ya muamini ama ndani yako wewe ni kwamba wewe ni mwenye haki na mtakatifu wa kweli wa Mungu. Na hiyo ndio inafaa usimamie tu hapo. Kwa ufunuo wa imani kamili ndani yako wewe ambaye unamwamini Yesu kwamba wewe ni mwenye haki na mtakatifu wa kweli wa Mungu. Na hiyo ndio mtu asikutoa, hiyo ifai kutoka ndani yako. Yaani hata mtu akuja na makorokoro yake, mwambie kwamba mimi ni mwenye haki na mtakatifu wa kweli wa Mungu. Kwa ufunuo wa imani, kwa ufunuo wa imani kamili ndani yako wewe muamini ni kwamba Wewe ni mwenye haki. Ni kwamba wewe ni mwenye haki na mtakatifu wa kweli wa Mungu. Mtakatifu wa kweli wa Mungu. Yaani usipanduliwe kutoka hapo. Simamia hapo na ushikie hapo kwamba mimi ni mtakatifu wa kweli wa Mungu. Hata mtu akija na makorokoro yake, mtu akija na vituko vyake, simamia kweli yako. Haleluya.
Amina.
Wewe simamia kweli yako, simamia ukweli wako na ukweli utakuweka huru.
Investigated by the DCI and EACC. He just told us that he told us that the accusation by DCI and EACC and misappropriation of bursary funds. And will you be kind enough to, if you can or not, to tell us how far is there any status update? And number two, to the County Assembly, a quick clarification. This issue of diversion of bursaries that has been made in your own an oversight, is it come to the attention of the County Assembly? Number three, Mr. Speaker, I remember what happened at Babe, and we wanted the governor to appear before the County Assembly Senate this motion, where the County Assembly, and were you aware that the governor did try that removal of the motion
John chapter 3:3. Injili ya Yohana 3:3 inasemaje? Tusomewe.
to
John 3:3.
The demand of
Hii inasema Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu,
So unaona hiyo imetumia mtu hawezi kuona ufalme ya.
kuuona wa Mungu isipokuwa amezaliwa upya.
Tunaona hiyo tena imesema vizuri. Isipokuwa amesaliwa,
Upya.
Upya.
kusaliwa upya ndio kusaliwa mara ya, ndio sababu mali tumeanzia tunazungumzia kuhusu kusaliwa mara mbili ama kusaliwa upya.
Pili.
So hii imetumia kusaliwa upya. Iko tu sawa. Kusaliwa upya iko sawa. So nataka unielewe vizuri statement yenye naenda kusema. Nataka unielewe kile naenda kusema. Yesu alichozungumza Yohana 3:3, kila Yesu amezungumza katika Yohana 3:3 na swali no, namba 4, hebu tusome namba 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kusaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akasaliwa? So nielewe, Yesu alichozungumza Yohana 3:3 na swali lililoulizwa mstari wa 4 kimejibu kikamilifu mstari wa 14 hadi 16. Yesu alichouliza nini? Yesu alichozungumza katika Yohana 3:3 na swali ambalo Nikodemo ameuliza ama alilouliza katika mstari wa 4 kimejibu kikamilifu mstari wa 14 hadi 16. Na alichozungumza mstari wa 5, maji na Roho, kimefafanuliwa hapa, ambao tunataka tujibu. Wacha nirudie hiyo statement. Wacha nirudie hiyo statement. Yesu alichozungumza katika Yohana 3:3 na swali lililoulizwa mstari wa 4 kimejibu nini? Kimejibu kikamilifu mstari wa 14 hadi 16. Wacha nisome hivi. Yesu akajibu akamwambia, Yohana 3:3, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili ama asipozaliwa upya hawezi kuona ufalme wa.
Mbinguni. Ufalme wa Mungu.
Alafu tukisoma namba 15, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Maanake mtu asipoamini hawezi kuingia. Usipoamini, maanake unapoamini alafu kuamini kwako unafanyika Usawa, yani unafanyika kuwa unasaliwa na Roho. Unapoamini unasaliwa na Roho. Anasema hivi na namba 14, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie
Awe na uzima milele.
awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio hichi Nikodemo, tunaona Yesu amesemaje? Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili ama kuzaliwa upya hawezi kuona ufalme wa Mungu. Namba 4, na Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Sasa majibu ya haya mambo mawili yametolewa katika mstari wa 14 hadi 16. Majibu ambayo ya John chapter mstari wa 3 na wa 4, majibu yake yamejibiwa katika mstari wa 14 hadi 16. Sasa maana yake Nikodemo alijibiwa ya kwamba kila anahitaji ni kufanya nini? Ni kuamini. Maana yake Nikodemo alimwambia kwamba Yesu anamjibu Nikodemo, maana Nikodemo anasumbukana kwamba sasa awezaje, wewe umeniambia mtu asipozaliwa mara ya pili. Sasa Nikodemo anasema awezaje huyu mtu kuzaliwa mara ya pili? Arudi katika tumbo la mamake? Sasa Yesu anakuja kumjibu kwamba mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yesu anamjibu. Yaani nasema hivi, elewa. Yesu amesema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nikodemo akamuuliza, Nikodemo anamuuliza awezaje? Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? So Yesu akamjibu. Yesu akamjibu hivi. Akamjibu kwamba anaposema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, manake mwana wa Adamu itampiti mwana wa Adamu ainuliwe msalabani. Ni lazima mwana wa Adamu, ni lazima mwana wa Adamu ainuliwe msalabani ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. So akamjibu kwamba saa hii unavyoniona, kuna siku nitainuliwa msalabani, nitakufa. So manake nitakufa, nitazikwa na nitafufuka siku ya tatu. Aaminie, kila aaminie basi atakuwa na uzima wa milele. Manake atakuwa na uzima wa milele katika yeye. Manake sasa atakuwa amezaliwa na Mungu. Kwa sababu akaja akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Unaona anasema kwa maana jinsi hii. Yaani kulingana na statement ya Nikodemo. Kwani mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili? Aweza kuingia tena tumboni mwa mamaye? Alafu Yesu anakuja anamwambia kwa maana jinsi hii. Yaani ndio kwa maana Mungu akamtoa mwanawe pekee. Yaani ndio mtu mzima kama wewe usiingie tena tumboni mwa mama. Ndio kwa maana hilo swali wewe mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili? Ndio kwa maana Mungu akamtoa mwanawe pekee ili kila aaminie. Oh,
Azaliwe mara ya pili.
sasa Nikodemo anafaa sema, oh, kumbe si kuingia tumboni mwa mama. Oh, kumbe ni kuamini, nikiamini nakuwa nimezaliwa mara ya pili. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So hivyo ndivyo conversation ya Yesu na Nikodemo ilikuwa. So Yesu hakumwachia njiani. Ali make sure kwamba amemwambia kweli yote. Na Nikodemo ni mmoja ambaye alimwamini Yesu katika ufufuo wake na akazaliwa mara ya pili na alikuwa mwanafunzi wa Yesu. So Yesu alafu sasa tuende hapo, nataka tutafsiri kitu cha mwisho alafu tumalize. Yaani tutaendelea wakati mwingine. Kuna kitu hapa. Sasa iko hivi. Na alichozungumza mstari wa 5. Tuko tu hapo Yohana 3:5 sasa. Na alichozungumza mstari wa 5, maji na Roho, kimefafanuliwa hapa. Nataka kusema hizo basi. Maana maandiko, unajua hata tunapoambia watu kwamba Yesu hayuko, Yesu alishakuja, yuko duniani, mchikani anaishi ndani ya mwamini. Hatutumii vitu vya kubuni, ni maandiko, si ni kweli? Tunayatumia maandiko, ndio yanatuambia sisi. Maandiko ndio yanatuambia Yesu alishakuja na anakaa ndani yetu, ama ndani ya yeyote anayemwamini.
So si vitu ati tunabuni tu kusema Yesu alikuja na anakaa wapi, hatubuni. Ni vitu ambavyo tunavitoa katika maandiko yaliyoandikwa. So kila ambacho kimezungumzwa katika John chapter 3 verse 5, anachosema maji na roho kimefafanuliwa katika, twende First Peter chapter 1. Tukimbie hapo First Petero wa kwanza chapter 1 verse 3. Oh, lo, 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 lo. Waraka wa Petero wa kwanza. Ye. First Peter 1 chapter 3, alafu tutasoma na chapter na verse 23. Yaani tunasoma First Peter chapter 1 verse 3 na verse 23. First Peter chapter 1 verse 3 na 23 inasema hivi: Ahimidiwe Mungu Baba, hiyo ni First Peter chapter 1 verse 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kumbe kwa kufufuka kwake Yesu Kristo tulisaliwa mara ya pili. Tumesaliwa mara ya pili kutokana na kuamini katika kufufuka kwa Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Iko sawa. Hebu sikia. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. So waamini wamesaliwa katika tumbo la mauti ya Kristo kutokana na wafu wake, kutokana na kufufuka kwake ndio tukasaliwa. Anasema katika kufufuka kwake amewaleta wana wengi. Haleluya. Amewaleta. Yesu alipofufuka hakufufuka peke yake, alifufuka na wana wengi. Maanake unapomwamini unakuwa umekufa na kusikwa na kufufuka pamoja naye. So unakuwa wewe ni mwana kama yeye alivyo. Na verse 23 kama mstari wa 23 unasema hivi: kwa kuwa mumesaliwa mara ya pili. Elewa kule ambao, angalia story ya Nikodemo na Yesu. Mtu asiposaliwa mara ya pili atasaliwaje? Sasa hebu sikia, Yesu alisemaje? Aaminie. Sasa hebu sikia, tunasaliwaje mara ya pili? Kwa kuwa umesaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima litumulo hata milele. Kumbe anaposema mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho, maanake mtu asiposaliwa kwa mbegu isiyoharibika, ambalo ndilo neno la Mungu litumulo hata milele.
Milele.
Haleluya.
Amina.
Twende pale tutafsiri tena, tuendelee. Waefeso 5, tuko tu pale ambapo maandiko yanasema maji na Roho. Mtu asiposaliwa kwa maji na Roho, tunatafsiri maana ya yale maji na Roho na Roho. Maanake namba 1 kwa Petero tumeona kwamba maji kwa Roho maanake kusaliwa kwa maji na Roho, maji na Roho maanake ni kusaliwa kwa neno la Mungu litumulo hata milele. Waefeso 5:26. Waefeso 5:26 inasema hivi: ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Haleluya. Ndarudia. Nirudie. Iko wazi, tunatafsiri mambo ya nini? Ya maji na Roho.
Na Roho.
Anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kumbe maji ambayo Yesu anasema mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho, maanake maji yale ni neno. Haleluya. Mtu asiposaliwa kwa neno, na neno ni Roho. Haleluya.
Amina.
So tunabaki na neno ama tunabaki na Roho. So unaweza sema mtu asiposaliwa kwa neno, maanake kwa neno, kwa Injili. Naelewa hiyo Injili ama neno hilo ni Roho. Mtu anasikia Injili, anaamini Injili, alafu anasaliwa katika Injili. So tunaweza fika mahali tukasema sisi ni wana wa Injili.
Yaani tunaweza fika mahali tukasema sisi ni wana, muamini ni mwana wa Injili kwa sababu amesaliwa katika Injili. Yakobo, twende James chapter 1:18. Yakobo 1:18. Tunatafsiri mambo ya maji na roho. Tunatafsiri mambo ya maji na roho. Inasema nini hapa? Yakobo 1:18 inasema hivi: kwa kupenda kwake mwenyewe alitusaa sisi kwa neno la kweli. Tumesaliwa wapi? Kwa neno la kweli. Kwa kupenda kwake mwenyewe alitusaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Tumesaliwa kwa neno la kweli, yaani si tu neno, tumesaliwa kwa neno la kweli, tuwe limbuko la viumbe vyake. Sasa mtu akikwambia oh, Yesu anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, maanake lazima ukiokoka wewe uingishwe ndani ya maji. Mwambie hapa isungumzii mambo ya ubatizo, anazungumzia mambo ya kuzaliwa mara ya pili ama kuzaliwa upya. Tito, tunaendelea kutafsiri roho na maji na roho. Tito 3, Tito 3:4. Ndasoma kitabu cha Tito 3:4 mpaka 11. Ndasoma kwa haraka sana ndio nifike hapo mara moja. Kitabu cha Tito 3, Tito 3:4 mpaka 11 inasema hivi. Inasema hivi. Kwa Tito mwanangu hasa katika imani. Hebu sikia. Hebu sikia. Kwa Tito ni nani inaanza waraka wa Paulo mtume kwa Tito. Ni Paulo ameandikia Tito. Paulo anamuitaje Tito? Kwa Tito mwanangu hasa katika imani, si baba wa kiroho.
Katika imani. Imani.
Si baba wa atasema amesema mwanangu wa kiroho. Amesema hivyo.
Katika imani.
Amesema mwanangu hasa katika imani.
Nani?
Yaani Paulo, watu wakimsoma Paulo vizuri, Paulo hajawahi sema wala aliwahubiria akawasaa katika Injili, hajawahi waita wanangu wa kiroho. Hajawahi, si ni kweli?
In fact hiyo ni cheo ya Mungu. Ukisoma Waebrania ndio Mungu anaitwa Baba wa roho zetu.
Ya, ukisoma katika Waibrania, Mungu ndiye anaitwa baba wa roho zetu. So wewe unaposema wewe ni baba wa kiroho wa uliowahubiria Injili, unakuwa umechukua cheo cha Mungu mwenyewe. Unafaa useme nyinyi ni wanangu katika imani, nimewasaa katika Injili, na Injili nimewasaa katika Injili mlipoamini. Maanake nyinyi ni wanangu katika imani. Haleluya. Hiyo nafikiri ina make sense, ni kweli? Hiyo ina make sense hata nikiambia mama kama wewe kwamba wewe ni mwanangu katika imani. Yaani hata unaweza ambia mzee ambaye ameseeka kabisa, anaenda na kapakora, yule unamwambia wewe ni mwanangu katika imani. Hiyo ina sense. Lakini si wewe ni mwana, mimi ni baba yako wa kiroho.
Na ndio kitu nimekuwa nikitafakari asubuhi najiuliza sasa mimi baba wa kiroho. Sasa nimekaa tu mwenyewe najiuliza.
Hii mambo ya baba wa kiroho inaleta shida. So Paulo ametufundisha hapa kwamba kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio, imani tuishirikio, maana hata Paulo alishiriki hiyo hiyo imani. Neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Kwa sababu hii nalikuacha Kirete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushitakiwa neno naye ni mume, sijui nitaanzia wapi, sitaki huko kote. Acha nitafute mahali. Sasa huko nimeenda mbali sana nini? Ninasoma kwingine ni vile mniambii. Ngaja nimesoma kwingine lakini tukapata kitu moja. Kuna mahali nimesoma hapa tukapata mwanangu katika imani. Nilikuwa nasoma Tito 1:3. Nimesoma Tito 1 nini Tito 1:4. Tusome Tito 3:4. Tito 3:4 inasema hivi: Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili. Unaona, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Tunazaliwa na kuoshwa na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, si maji, ambaye alitumwakia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tuhesabiwe haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale walioamini Mungu wakumbuke kutubu nini, wakumbuke kutumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Lakini maswali ya upusi na acha tuachie hapo maswali ya upusi na nini na nini, lakini cha msingi tumeona kwamba tunaoshwa, amesema kwamba anasema namba 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Maji ya mtoni hii huwezi fanya mtu ioshe hata roho ya mtu, si ni kweli? Ni Roho Mtakatifu. Tuachie Roho Mtakatifu hicho cheo. So wote waliompokea, maanake waliomwamini Yesu Kristo, wote waliompokea maanake waliomwamini Yesu Kristo walipewa uwezo, walisaliwa na Mungu kikamilifu maanake. Na tumeona katika 1 John chapter 5:1 wakafanyika watoto wa Mungu ndio wale waliaminio. Maanake imani kamili katika Yesu Kristo na kazi yake kamilifu. Wagalatia 3:26. Wagalatia 3:26 inasemaje? Wagalatia 3:26. Kitabu cha Wagalatia 3:26 inasema hivi, inasema Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 3:26 ya 26. Kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tumekuwa wana wa Mungu kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia tunakuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani ya katika Yesu Kristo. Maanake imani ndani ya Kristo. Tunaweka imani katika Kristo. So jina lake so tunakuwa tumefanya nini? Tunakuwa tumesaliwa na Mungu. Maanake sisi hatujasaliwa kwa damu wala hatujasaliwa kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali na Mungu. So wewe umesaliwa na Mungu mia kwa mia, wewe ni uungu. Wewe hujasaliwa na mwanadamu wala kwa mapenzi ya mwanadamu yeyote wala kwa damu, bali umesaliwa upya na Mungu. Hivyo wewe ni uungu, unafanana na baba yako kikamilifu. Wewe ni mbegu. Haleluya! Wewe ni mbegu kabisa, maana ukisaliwa na neno umefanyika neno. Haleluya! Maana neno linakaa ndani yako. Haleluya! Umefanyika mbegu kabisa, umefanyika mbegu kabisa. So endelea kupanda, endelea kupanda hiyo mbegu ndani ya watu, waendelee kumwamini na wasaliwe. So wewe ni mkuu. So ukiwa mahali patulivu, fanya ukiri, omba huu kwa imani. Maanake unasema nini? Unasema hivi, hebu tufanye hii ndio tumalize na hii. Nataka tuseme zote. Nataka tuseme zote. Tuseme zote. Turudie nyuma yangu tuseme hivi. Sema, mimi nimesaliwa na Mungu
Mimi nimezaliwa na Mungu mia kwa mia.
mia kwa mia. Baba, asante kwa kuwa Nimesaliwa na wewe.
Baba, asante
Nimezaliwa na wewe.
Mimi ni uungu.
Mimi ni uungu.
Mimi nimekombolewa kikamilifu mara moja milele kwa neema ya Baba.
Mimi nimekombolewa kikamilifu mara moja milele Kwa neema ya Baba.
Mimi sina dhambi milele, Ni mwenye haki na mtakatifu wa kweli wa Mungu.
Mimi sina dhambi milele. Ni mwenye haki na mtakatifu wa kweli wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu niliye hai.
Mimi ni mwana wa Mungu niliye hai.
Mimi sijasaliwa kwa mwili
Mimi sijazaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu,
wala kwa mapenzi ya mtu, bali nimesaliwa na Mungu
bali nimezaliwa na Mungu kikamilifu.
kikamilifu. Baba yangu ni Roho Mtakatifu
Baba yangu ni Roho Mtakatifu
na mimi ni Roho Takatifu.
na mimi ni Roho Takatifu.
Kwa upya wa milele
Kwa upya wa milele mimi nimetokana na Mungu.
mimi nimetokana na Mungu. Mimi ni mbegu, mimi ni neno la Mungu kabisa.
Mimi ni mbegu. Mimi ni neno la Mungu kabisa.
Nimekamilishwa katika neno aliyefanyika mwili ili nimwabudu Mungu katika roho bila hatia wala lawama milele, sio katika lolote ambalo nimelifanya.
Nimekamilishwa katika neno aliyefanyika mwili ili nimwabudu Mungu katika roho bila hatia wala lawama milele, sio katika lolote ambalo nimelifanya.
Alafu kama hapo inaandikwa, unaweza andika Tito 3:4 mpaka 7 ambaye tumeisoma, inasema tumekombolewa, tumefanya nini kwa neema? Hebu nisome tukitamatisha. Inasema Tito, nimesema kusoma Tito wapi? Tito wapi? Tito 3:4 inasema mpaka 7. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kusaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tuhesabiwe haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Amen. Hallelujah. So wewe umefanyika hivyo kwa neema ya Mungu. So sema Baba asante.
Baba asante.
Sema Baba asante.
Baba asante.
Sema Baba asante.
Baba asante kwa kuwa umenifika mavazi mapya ya wokovu kamilifu ya milele.
Kwa kuwa umenifika mavazi mapya ya wokovu kamilifu ya milele. So manake ni hii, ishi sawasawa na huo ukweli mkamilifu. Kuanzia hapo wewe ndivyo ulivyo. Haleluya.
Amina.
Ishi hivyo, ishi na huo ukweli. Haleluya.
Amina.
Ishi na huo ukweli. Ishi na huo ukweli. Sasa tutamalizia hapo. Tutaendelea na, hebu mtu aniandikie chini. Hebu andika tu chini, mtu aniandikie chini, tutakumbushana siku moja. Tutaendelea na episode 4. Tutaendelea na episode 4. Andika chini ya kwamba episode 4. So ni wakati nitakuuliza episode tuliishia wapi, unasema tunaanza sasa next na episode 4. Tutaenda na episode 4. So hapo ndio tumekamilishia na hapo ndio tutaanzia.